Katika taarifa ya pamoja kwa vyombo vya habari, Burkina Faso na Mali zinathibitisha kwamba tamko la wanachama wa ECOWAS itachukuliwa kama tangazo la vita kwa nchi zao mbili. Onyo hili linakuja siku moja baada ya tishio la matumizi ya nguvu yaliyotolewa na viongozi wa Afrika Magharibi wakiunga mkono na washirika wao wa Magharibi, ikiwa ni pamoja na Ufaransa, mkoloni wa zamani katika eneo hilo, akishutumiwa na askari walionyakua mamlaka nchini Niger kwa kutaka kuingilia kati kijeshi. Wanaonya kwamba uingiliaji wowote wa kijeshi dhidi ya Niger utapelekea Burkina Faso na Mali kujitoa katika ECOWAS pamoja na kupitishwa kwa hatua za kujilinda ili kusaidia vikosi vya jeshi na raia wa Niger. Siku ya Jumapili, viongozi wa ECOWAS waliweka makataa ya wiki moja kwa utawala wa kijeshi nchini Niger kwa kurejeshwa kamili kwa utaratibu wa kikatiba, wakisema watatumia nguvu ikiwa ni lazima. Pia waliamua kusimamisha miamala yote ya kibiashara na kifedha kati ya nchi wanachama wake na Niger na kufungia mali za maafisa wa kijeshi waliohusika katika mapinduzi hayo. Katika taarifa tofauti, Guinea ambayo serikali yake pia iliibuka kutoka kwa mapinduzi ilionyesha kutokubaliana kwake na vikwazo vilivyopendekezwa na ECOWAS ikiwa ni pamoja na kuingilia kijeshi, na iliamua kutotumia vikwazo hivyo ambavyo inaviona kuwa haramu na vya kinyama. Conakry inaitaka ECOWAS kufikiria upya msimamo wake.
UEMOA Commission to.
Shinikizo la kushinikiza wahusika wa mapinduzi ya Julai 26 kurejesha haraka utaratibu wa kikatiba linaongezeka kutoka kwa washirika wote wa Magharibi na Afrika huko Niger, nchi ambayo inachukuliwa kuwa muhimu katika vita dhidi ya makundi ya wanajihadi kwa miaka kadhaa.